Ukiacha Nabii Suleiman, Allah anasema wa Ayuba, anakuja kumtaja na Ayubu na yeye. Idh nada rabbahu, pale aliponadi kumuita Mola wake, akamwambia inni massani yadhurru, hakika mimi nimefikwa na maradhi, wa anta, na wewe, arhamur rahimina, ni mwingi wa kuhurumia mwenye rehema. Kwa hiyo naomba na mimi nihurumie. Allah anatukumbusha na kisa cha Nabii Ayub. Nabii Ayub ala Allahi salam, Allah alimpa mtihani mkubwa sana wa maradhi baada ya kuwa nabii tajiri. Katika manabii ambao walikuwa matajiri, basi Nabii Ayuba naye alikuwa tajiri. Allah alimpa mali, alimpa watoto, alimpa majumba, alimpa mashamba, yani alimpa mali, hakuna mali ambayo hakuwa nayo. Lakini Ibilisi alayhi laanatullahi alayhi akaamua kwa makusudi kwenda kumfanyia uadui Nabii Ayubu kwa lengo la kutaka kumpoteza. Inasemekana kwamba Ibilisi alayhi salam, Ibilisi laanatullahi alayhi alisema kwamba mimi naweza kumpoteza huyu. Allah akamwambia nenda kama utaweza. Akasema huyu anakuabudu kwa sababu tu ana mali ana hivi, lakini huyu mimi naweza kumpoteza. Akamwambia haya. Kwa hiyo akaenda akaharibu mali zake zote, akawa fukara, kula itafuta. Alifikia pahala Nabii Ayubu alishwa na mkewe, si mtihani huo, kula anaitafuta, lakini bado akashindwa Ibilisi kumpoteza Ayubu. Bado Ayubu yuko na Mola wake. Akaona bado, ngojea niingie kwenye kiwiliwili, akamjia kumpiga maradhi. Nabii Ayubu aliumwa miaka kibao, kaumwa mpaka akawa ananuka, inasemekana sio kapigwa maradhi ya ukoma, sijui wengine. Kwa ufupi kaoza mwili wote. Hakuna mdudu ambaye anakuwa kwenye mzoga ambaye hakuwemo kwenye mwili wake, mpaka watu wakamtenga kabisa kwa sababu ya uvundo ananuka. Lakini bado ulimi wake na moyo wake uko katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikafika wakati mke wake akawa anasumbuka sana katika kumtafutia kula mume wake, akawa anahangaika, anafanya kazi kwa watu mbalimbali ili apate riziki kwenda kula na mume wake. Wanawake kama hao wachache jamani. Na alisumbuka sana yule mama. Kuna riwaya wanasema anaitwa Rahma, lakini riwaya nyingine wanasema sio Rahma, akiitwa Laya, huyu ni mjukuu wa Nabii Yusuf alayhi salam. Yule mama ikafika kuna siku amekwenda kufanya kazi, kakosa kazi, ikabidi auze nywele zake. Kuna binti wa kifalme akamuuzia nywele zake, akakata nywele zake mkia mmoja akamuuzia, akapata kula. Alipopeleka kula kwa mumewe, anamuuliza, alikuwa Nabii Ayubu yuko kitandani, lakini akipelekewa kula alikuwa hali tu, anauliza umtoa wapi? Mpaka Nabii Ayubu alipouliza akaambiwa na mkewe, nilichokitoa hapa nimekosa kazi, ni akamfunulia kichwa chake, nimetoa hapa. Ilimuuma sana Nabii Ayubu. Hapo ndipo siku ambapo aliweza kunyanyua mikono akasema haya maneno, baada ya kuwa huko nyuma keshashauriwa sana na mkewe, keshaambiwa sana, hivi Ayubu, haujafikia muda wewe wa kumuomba Mola wako? Wewe ni nabii, ni mtume, ukizungumza na Allah, ukimsikitikia Allah atakukubalia. Tutaendelea na hali hii mpaka lini ya maradhi tukiwa tumetengwa? Nabii Ayubu jawabu lake akamuuliza, nataka unijibu, miaka mingapi nimeishi nikiwa mzima? Akamwambia, sasa hivi una miaka 80 uliishi ukiwa mzima. Akamuuliza, sasa toka nipate maradhi miaka mingapi? Anamwambia, sasa hivi toka upate maradhi una miaka 8. Akaambia, basi mimi nasikia aibu.
Kwamba Allah kanipa uzima miaka 80, leo kanipa maradhi miaka 8, halafu nianze kupiga kelele, mimi najisikia aibu mpaka nifike sawasawa katika kuishi kwangu, nipate 80 tena, hapa ndo naweza kwenda mbele ya Allah nikalalamika. Huyo jamaa shekhe, sio maskhara, mimi na wewe siku tatu tu, siku tatu tu, kwani hata wiki, siku tatu tu, ukiumwa umekwenda hospitali, umepewa dozi, imeisha. Aya, utakutikana mizimuni huko unazunguruka mawe au miti. Anasema nasikia aibu, siwezi mpaka nifikie 80 nyingine. Hapa naweza kusimama kwa Mola wangu nikamsikitikia. Sasa siku alipofikia wakati mke wake akamfunulia kile, akamwambia mimi nimetoa sana uza nywele sasa, unajua kwa ajili yako. Akaona da, hii sasa shida. Ndipo Nabii Ayub sasa alipokaa akanyanyua mikono kwa Mola wake akamwambia hii hali, akasema Rabbi anni massani yadhur, mimi nimepigwa na maradhi. Wa anta arhamur rahimina, na wewe ndiyo mwingi wa kurehemu na kuhurumia, naomba huruma zako. Na inasemekana haya madua aliyaomba akiwa yule mke kaondoka kaenda kwenye pirika kutafuta riziki. Katika sura nyingine tutakuja kuona Allah alimwambia urkudhu birijlika, hebu piga kwa mguu wako, maanake tikisa tu, maanake mguu umejaa madonda huwezi kupiga. Rakadha ni teke, piga kwa mguu wako hapo chini. Basi akatikisa pakatoka maji, akaambiwa hadha mughtasalun baridun wa sharab, haya mengine baridi utakoga na mengine utakunywa. Basi akafanya vile, akarudi afya yake mzima, tena kijana kabisa. Yule mama aliporudi katika pirika, anamkuta jamaa pale yuko kijana shababi, handsome boy, wanasema vijana. Ye kwanza alipaza yule mama, amtafuta mume wake hamuoni, akajua mbwa ushaburura. Anamuuliza yule kijana, hujanionea mgonjwa wangu hapa? Auliza, kwani vipi? Nimemwacha mgonjwa wangu hapa akiwa mgonjwa, anaumwa, yuko taabani, tena ana madonda kila pahala, hujamuona au ashachukuliwa na wanyama? Anamwambia, si ndio mie mwenyewe? Ndio bwana, usinitanie wewe. Yeye anajua mume wake hawezi lolote, leo anamkuta handsome boy yuko pale vipi? Kwa ufupi, Allah subhanahu wa ta'ala alimrejeshea vile vyote ambavyo Allah alimuondoshea, afya ikarudi. Watoto wale, alikuwa na watoto wengi, wote walifariki. Kuna riwaya mbalimbali, nyingine sema kwamba Allah aliwafufua, kuna nyingine sema hapana, Allah alimpa badala ya wale wengine. Lakini kwa fupi akarudia mali zake zikarudi kama kawaida. Lakini shekhe baada ya kupasi mtihani kwa miaka mingi sana, Ayubu na yeye idh nada rabbahu, pale aliponadi kumwita Mola wake akamwambia, anni massani yadhurru, hakika mimi nimefikwa na madhara, maradhi. Wa anta, na wewe, arhamur rahimina, ndiyo mwingi wa kurehemu. Jamani, hii ni dua hata mimi na wewe basi unatakiwa ukifikwa na mashaka unaweza ukafanya huu uradi wa hii aya ukasoma, ni tiba vile vile na wewe. Lakini sisi hatui tiba kwa sababu hatuamini, Kwa sababu ili Qur'ani ikutibie, Allah akasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa wa rahma, lakini lilmu'minina, kwa wenye kuamini. Asiamini wala yazidu dhalimina illa khasara, asiamini dhalimu haimzidishi ila ni khasara tu. Kwa hiyo hii pia ni dua nzuri ya kusoma na wewe na mimi kwenye maradhi na matatizo, unaweza ukakamata ukaisoma ukakamatana nayo kweli kweli, hiyo ukaisoma kwa utaratibu fulani ambao kwa mujibu wa mambo ya hikma yanakubalika. Allah anasema wadhkur ayuha rasul, hebu mtaje ewe rasulu, kisata Ayuba, taja kisa cha Ayubu alayhi salam.
Idh daa rabbahu, pale alipomuomba Mola wake subhanahu aliyetakasika, hina asabahu albala, pale alipofikwa na mitihani, qailan, hali ya kusema, ya rabbi, e Mola wangu, inni usibtu bilmaradhi, asabtu bilmaradhi, usibtu bilmaradhi, mimi nimepatishiwa maradhi. Maana sioni vizuri kidogo. Wa faqdi ahli, ndio na pia nimekosa watu wangu, ahali zangu wamekufa. Wa anta arhamur rahimina, na wewe ni mwingi wa kurehemu jamian, tena wewe ni mwenye kurehemu watu wote. Kwa hiyo fasrif anni, niondoshee mimi ma asabani, kile kilichonifika, min dhalika, katika hayo. Wadhkuru ayuha rasul, mkumbuke au mtaje ewe mtume, kisata Ayuba, taja kisa cha Ayubu alayhi salam. Idh daa rabbahu, pale alipomuomba Mola wake subhanahu aliyetakasika, hina asabahu albalau, pale alipofikwa na mtihani, qailan, akamwita Mola wake hali ya kusema hivi: ya Rabbi, e Mola wangu, inni usibtu almarad, mimi nimepatwa na maradhi, wa faqdul ahli, na nimekosa watu wangu, sina watoto, sina wa kunisaidia. Wa anta arhamur rahimina, na wewe ni mwingi wa kurehemu jamia, tena unarehemu wote. Fasrifu anni, niondoshee mimi ma asabani min dhalika, kile kilichonisibu katika hayo. Allah anasema baada ya kuomba dua hiyo, fastajabna lahu, tukamjibu tukamuitikia yeye dua yake. Fakashafna, tukamuondoshea ma kile ambacho bihi alikuwa nacho, min dhurri, katika madhara maradhi, tukayaondosha. Wa atainahu ahlahu, tukampa na ahali zake, watu wake, wanawe, tukamrejeshea. Wa mithlahum, na mfano wa wale, maahum, pamoja nao, kawapa na wengine. Yote hiyo rahmatan min indina, ni huruma inayotoka kwetu. Wa dhikra, na pia ni ukumbusho, lilabidina, kwa wale wenye kufanya ibada kumwabudu Allah, kwamba unapewa mitihani mbalimbali lakini bado hutoki katika kumwabudu Allah. Fastajabna lahu, tukamjibu yeye au tukamuitikia yeye au tukamkubalia yeye dua yake. Fakashafna, tukamuondoshea ma kile ambacho bihi alikuwa nacho, min dhurri, katika madhara, yani maradhi. Wa atainahu ahlahu, na tukampa watu wake ambao walifariki. Wa mithlahum, na mfano wa hao, maahu, pamoja nao kawapa. Allah kampa na ziada. Yote rahmatan min indina, ni rehma inayotoka kwetu. Wa dhikra, na ni ukumbusho, lakini lilabidina, kwa wenye kufanya ibada. Faajabna da'watahu, tukaitikia dua yake. Wasarafna anhu, tukamuondoshea yeye ma asabahu, kile kilichomsibu, min dhurri, katika madhara. Wa atainahu, na tukampa ma faqada, kile ambacho kiliondoka, min ahalihi, katika watu wake, wa auladihi, na watoto wake. Wa atainahu mithlahum, na tukampa mfano wa hao, maahu, pamoja nao. Kullu dhalika, yote hayo, faalnahu, tumeyafanya, rahmatan min indina, kwa huruma tu zinazotoka kwetu, wa tadhkiran, na ni ukumbusho, likulli munqadin lillah, kumkumbusha kila aliyekuwa munqadin lillah, anamfuata Allah bilibada, kwa kumwabudu. Liyasira, ili iwe kama sabara Ayuba, liyasbira, ili avumilie na yeye kama sabara Ayuba, kama alivyovumilia Ayubu. Faajabna da'watahu, tukaitikia dua yake. Wasarafna anhu, tukamuondoshea yeye ma asabahu, kile kilichomsibu, min dhurri, katika maradhi au madhara. Wa atainahu, na tukampa yeye ma faqada, kile ambacho kilikosekana, kilichoondoka, min ahlihi, katika wake zake waliokimbia kimbia. Wengine walikimbia hawataki shida. Kuna wanawake ukiwaoa wakiona hawaelewi elewi, kila mmoja anapurutuka kivyake. Kwa hiyo tukampa ahali zake, wa auladahu, na wanawe ambao walifariki. Wa atainahu, na tukampa mithlahum, mfano wa hao, maahum, pamoja nao.
Kullu dhalika, yote hayo, faalnahu rahmatan, tuliyafanya kwa huruma, min indina, zinazotoka kwetu, wa tadhkiran likulli, na kukumbusha, kumkumbusha kila munqadu lillahi, mwenye kumfuata Allah, bil ibada, kwa kumwabudu, tunamkumbusha liyasbira, ili naye aweze kuvumilia, kuwa na subra, kama sabara Ayub, kama alivyosubiri au alivyovumilia Ayubu katika